Tukubaliane.
Na mpaka sasa bado vinaendelea.
Wale mbuzi mimi nilikabidhiwa, tunao. Sijui umenielewa? Sasa tukubaliane. Je, tuwachinje tuwapelekee kama supu au twende nao hivi hivi? Kwa sababu sisi tunajua ndugu zetu wanapenda supu. Kwa sisi tumechagua tutaenda nao kama supu waje. Tumekubaliana wale mbuzi tutawachinja, tutapeleka kama supu waje basi. Kama supu pia hawataki. Yaani kwa nini wao wanaweka vipengele vikubwa? Yaani kwa nini wao wanaweka vipengele vikubwa?
Na hii kauli umeona namna ambavyo umeitolea macho kwamba mnakiri hadharani mlikwenda na mbuzi.
Haya wewe unataka tufanyaje? Yaani wale mabaunsa wao wanaogopa mbuzi wamekwambia kwamba walikuja na mbuzi na wazee wafupi, wakati wao wana Kibwana Shomari na Dennis Nkane. Si wafupi wale? Si wazee wale? Tena yule Dennis Nkane ni kizee cha Loliondo. Alafu wao mabaunsa wao si ndio? Unajua kuna vitu vingine ni vya kitoto sana. Wao wamesimamia kauli yao ya kusema hawachezi. Sisi tumewambia sikilizeni ndugu zetu, sisi na nyie sio maadui. Wale mbuzi tumeamua basi tutawachinja supu, tutawachinja, tutapika supu, njooni. Sisi swala la kwenda kucheza, sisi tunataka muda wowote. Na Azam walijua, ndio maana akatengeneza ile tangazo, fungua mtani, sifungue utaniroga. Ile tangazo na wauzi wao.
Walisema dabi haina kipengele bana.
Vipengele sio wameleta wao sasa. Haya wewe unataka sisi tufanyaje?
So nyie
Sisi tuko huru, ndio maana tumesema hivi. Sisi wale mbuzi tumekubaliana tuwachinje tuende nao kama supu. Kuna supu pia hawaji. Supu tumekubaliana tutaweka supu. Waje uwanjani, wasubiri TFF ipange tarehe waje uwanjani. Alafu sasa hivi hatuzungumzii masuala sijui nije au nisije. Tunazungumzia masuala ya sisi kwenye mashindano yetu ya CAF. Sijui umenielewa? Nchi sasa hivi inaongea kinchi nchi tu. Juzi wametoka kucheza Taifa Stars, sisi tunaenda zetu, tunasafiri kesho. Wao wanasafiri wanaenda.
Tabora,
Wanaenda kufanya nini?
mechi ya Tabora, mechi ya ligi, mechi ya ligi
Aha, Wanaenda wacheza lini?
mechi ya kusaka ubingwa wa ligi ya NBC.
tarehe 2.
Sisi tuna jambo la kinchi bwana. Tuko bize. Yaani kama ni kazi tunatakiwa tupunguziwe. Hata serikali yenyewe inajua yes. Simba wako bize kwa ajili ya kupambania taifa. Umeelewa? Hao wengine ndio wapewe kazi, hawana kazi kwanza. Wanapanda ndege, wanatumia usafiri gani kwenda?
Basi.